Wanaodhani ya kuwa katika nchi yetu kuna kimbunga kinachoitwa Jobo. Jobo jana tumempiga 3-0, tumempeperusha saa 8 usiku ndani ya viwanja hivi, na tumefanya visomo vikubwa, na ninavyosikia kahamia nchi ya jirani na Tanzania. Magonjwa na majanga kama hayo itakuwa ni miko kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mashindano yamefanyika, mgeni rasmi amehudhuria, ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiambatana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa akiwa kama mgeni maalum, kuwadhihirishia ya kuwa Al-Hikma Foundation na majaji wake hawapangi na hatupangi matokeo. Tuliandaa nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 40, nyumba inayopatikana katika wilaya ya Temeke yenye vyumba vinne, yenye fremu ya duka na yenye thamani ya shilingi milioni 40. Na tukasema ya Mungu mengi, endapo Mtanzania atakuwa mshindi wa kwanza, tutamtoa kimaisha, tutamwandalia tunu maalum ikiwa hiyo ndiyo zawadi yake. Zawadi iliyotoka kutoka kwa benki ya PBZ, Islamic Banking. Lakini leo wenyewe mmejionea nyumba imerudi PBZ na nyumba haikuchukuliwa na Mtanzania, ingawa tulikuwa tuna washiriki watatu, mshiriki wa Tanzania bara, mshiriki wa Tanzania visiwani, lakini pia mshiriki wa taasisi ya Hikma Foundation. Wote hao hawakujaliwa kushinda, na hatimaye bingwa wa leo, steringi wa leo na mwamba wa leo alikuwa kijana kutoka Niger, na amejichukulia pesa taslimu za Kitanzania shilingi milioni 40 ikiambatana na cheti cha ushindi na shilingi milioni 1 kama vocha kwenda kujichagulia chochote anachotaka katika mall za GSM. Naam.
Kulikuwa kuna wakati kijana wa Uganda anamaliza kusoma pale, jukwaa kama lilishangilia sana na watu wakawa na matumaini makubwa sana kwamba yeye ndo atakuwa mshindi, lakini hata baada ya mshindi wa kwanza alipotangazwa walionyesha.